Wa NBC Premier League umekamilika, EF 1 mnyama Simba 2. Wanasema Simba amemlipia kisasi Yanga kwamba
Ndo mahakama ya wanyonge. Simba Sports sasa hivi ni mahakama ya wanyonge. Kwa hiyo sisi ambacho tunakifanya ni kuchukua mashtaka ya kila mtu ambaye ananyanyaswa, unajalishi unanyanyaswa ugenini ama unanyanyaswa nyumbani. Kwa hiyo leo EF kwa kadri ambavyo tulikuwa tumejipanga alikuwa afe hata goli 5, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, mshtaki ambaye amekuja kushtaki kwenye mahakama ya wanyonge alitoa maelezo kwamba bwana, nimenyanyasika kule ugenini 2-1. Tukasema haya, haina shida. Basi mwisho wa siku leo tumekifanya kile ambacho tulipaswa kukifanya. Tumelipa kama ambavyo inatakiwa kulipwa. Kwa hiyo tunaposema Simba sasa hivi ni mahakama ya wanyonge, tukamwambia tulieni wasitoke kwa wanaume afu tuje kudili na hivi vivulana vulana kidogo.
Kwa hiyo EF ni kivulana au hadi Yanga pia ni mvulana?
Yes. Ndani ya michezo, huu ni mchezo wa 5 tunakutana na EF, hajawahi kuambulia hata sare. Sawa Kwa hiyo michezo yote ambayo tumekutana nao tumemfunga.
Ndio.
Tumemfunga nyumbani na ugenini. Japokuwa tunapokutana nao mchezo uwe mrahisi. Ikili kusema kwamba leo baadhi tu hawakuwa na michezo mizuri. Tukianza na Saido Ntibazonkiza amekosa nafasi nyingi za magoli, lakini pia Kibu Dennis Mkandaji naamini anatunza energy ya tarehe 5 namna ambavyo ataenda kuanzia pale ambapo ameishia.
Sasa kuna suala moja linazungumzwa, Ahmed Ally ameweka wazi kabisa kwamba Yanga sio watani wa jadi tena, kwamba National Al Wydad sema Melody huko
Exactly. Sisi tunataniana na Al Ahly. Yes, hao ndio watani wetu. Hawa ni watu wa kawaida ambao tunakuwa nao tu Kariakoo, na ni bahati tu ambayo imetufanya tunaishi Tanzania. Yaani hapa tulipo hatustahili. Sijui umenielewa? Yes, kwa hiyo ni bahati tu na wao wenyewe wajisikie furaha na fahari kushare pumzi moja, hewa moja na mnyama akiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo wao wenyewe wana enjoy. Hii sio yetu. Yaani sisi kuishi hapa Bongo bahati mbaya kaka. Lakini ndio hivyo, Watanzania pia wanafurahi na wanajivunia timu yao ya Simba Sports. Kwa hiyo kiukweli sisi hatuna mtani yoyote kwenye nchi hii. Sisi tunatamani kuwa kama Al Ahly, wao wanatamani kuwa kama sisi. Huo ndio utofauti ya, yani sisi na wao ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema sisi mtani wetu na tumetaniana sana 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 sana.
na National Al
Yes, na mechi ya juzi tumetaniana kweli kweli. Tumetaniana vibaya, tumemaliza pale, bwana ndugu yangu bwana, bwana tumetoka kiume bwana, kanuni bwana imekutoa bwana, bwana wewe mwanaume bwana, unakuwaje unaishi Tanzania bwana, kwa nini usije huku tukatoka hatari, balaa hilo.
Kiarabu kinapigwa tu pale, Kifaransa, Kiingereza
Ilikuwa balaa, yani hapo Kiswahili na Kiswahili pia najua.
wanapiga Aha.
Mdogo mdogo. Kwa hiyo
Yanga ni nani wenu kama sio mtani wenu wa jadi?
kaka, Yanga ni kama Mtibwa Sugar. Sasa, yani sisi na wao hakuna cha yani, hakuna cha upinzani. Yani kaka tutake kidogo.
Kwamba Yanga ni kama
Kama Mtibwa Sugar tu, yani kama Yefu. Kwa hiyo usitufananishie, yani una force pilau liwe kande. Hauwezi, kitu kama hicho hakipo kaka. Yani mnyama ni mnyama. Mnyama ana hadhi yake. Kama mnyama ndo, yani na sisi Tanzania hii yakianzishwa mashindano yoyote, mnyama ndo atakuwa timu ya kwanza. Yani hata yaanzishwe mashindano ya penati, mnyama atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo kaka, ndugu yangu, msifosi. Yani sasa wanafanyisha mbingu na ardhi. Vitu vingine sio vya kulazimisha. Vitu vina flow tu vyenyewe hivi. Na Simba ndio timu pekee ambayo imetolewa kwenye mashindano ya African Super League bila kufungwa. Lakini timu zote zimepigwa huko, sijui Mazembe kapigwa, mnyama ametolewa kwa kanuni. Na ndio maana tunasema sisi tunataka kuwa kama Al Ahly, giant wa Afrika. Alafu kuna vitimu vinataka kuwa kama mnyama. Sasa unamfananishaje mnyama na timu ambayo inatamani kuwa? Yaani sisi ndio role model wa timu zote Tanzania. Kaka wewe hujui hiyo?
leo walikuwa tunamuimba hapa Moses Phiri, Moses P Generali.
General. Hatari sana.
Ni mchezaji ambaye kwenye mitandao ya kijamii za siku hizi mbili tatu kuna mazungumzo mengi yanazungumzwa, hana furaha, hana raha, anatamani kuondoka hivi na vile.
Kabisa.
Kwako kwa kiwango ulichokiona leo, lakini pia kwa hayo yanayozungumzwa mitandaoni, una yapi ya kusema?
Kwanza hapo kuna furaha na raha. Hiyo ni uongo bwana. Nacheka na raha ni kwamba ukicheka unacheka na sababu. So unajichekesha tu kama chizi kama unajalala jipya. Unacheka ukiwa na sababu. Nikwambia nimecheka nini? Nakwambia nimecheka kwa sababu tumelipa kisasi cha wadogo zetu ambao wamekuwa wakinyanyasika muda wote. Kwa hiyo kwanza nikizungumzia performance ya General Moses Phiri, miongoni mwa mchezaji professional kabisa wa ligi yetu wa Tanzania ni General Moses Phiri. Na hii iende kwa Robertinho, mzee wa Samba Loketo. Mimi ni miongoni mwa shabiki wa Robertinho. Umenielewa?
Yaani mimi ukisema ile Samba Loketo, mimi ni miongoni mwa mshabiki wa Robertinho. Na ni miongoni mwa mashabiki ambaye natamani kumuona na Robertinho kila siku, kwa sababu naiona Simba Robertinho akipeleka mahali fulani. Na watu wanasema kuisingilie majukumu ya kocha. Lakini mchezo wa mpira, bahati mbaya ama nzuri, ni mchezo ambao unachezwa wazi kabisa. Hadharani watu wanaona. Ikimpendeza sasa Robertinho, kocha la boli, kocha ambaye toka tuwe Tanzania kwenye ligi kuu ya Tanzania hajawahi kufungwa ukitoa mechi ya FA. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa Robertinho, na ili niombe tu kwa Robertinho ikimpendeza, sawa, ampe nafasi General. Wewe jamaa simumfukuze. General Moses Phiri ampe nafasi, ni wakati wake kila anapoingia. Na uzuri tunaiona pacha ya pole sana.
Unaiona pacha?
Tunaiona pacha ya General Moses Phiri dhidi ya Luis Jose Miquissone. Mechi mbili mfululizo. Mtoaji assist ni yule yule, mfungaji ni yule yule. Tunaiona pacha nzuri ambayo inakwenda kutengenezeka. Yaani Robertinho atachagua sasa safari hii aende na nani. Kwa hiyo binafsi ni ombi kwa Robertinho. Ikimpendeza sasa ni muda wa kumpa nafasi General Moses. Tunaposema yule ni Musa tunamaanisha yani hana tofauti na yule Musa ambaye alipiga fimbo wana wa Israeli wakapita kwenye bahari. Kaka.
Miquissone wanasema bado hajakaa sawa sawa.
Na assist mbili mpaka sasa hivi na hajakaa sawa na bado hajakaa sawa. Mpaka ambapo tutamaliza msimu. Ana assist
Mbili na hajakaa sawa. Simba inaruhusu sana nyavu kuguswa.
na hajakaa sawa. Yes, hilo ni tatizo.
Na mnakwenda kwenye mchezo wa tarehe 5 ambao umesema sio watani zenu wale jamaa.
Yes.
Ni kama Mtibwa tu. Uoni kama inaweza kama mkaenda kwenye mchezo mkiwa mna mazingira ya kutokuwa na utulivu kwenye nafasi ya ulinzi?
Nafikiri hii ni dabi ya Kariakoo. Hii ni dabi ya Kariakoo. Miongoni mwa mechi ambayo hutakiwi kuipa 100% ya ushindi ni dabi. Sasa
Kwa sasa hivi ni dabi.
hii ni dabi wao wanavyosema, lakini hii ni mechi ya kawaida
Wewe unasemaje? Kama ya Mtibwa Sugar.
kama ya Namungo alomfunga Azam.
Kwa hiyo utakuwa na hofu ukiingia uwanjani.
Yes, lakini kwa ambavyo inaitwa lazima tumelikuta ili jina dabi ya Kariakoo, tunaishi tu humo. Yes. Kwa hiyo binafsi yangu mimi unauona ni mchezo ambao sisi binafsi tunataka tuanzie tulipoishia. Pale ambapo watachagua sasa tuanzie tulipoishia Tanga ama kwenye ligi kuu. Wao watachagua tuanzie tulipoishia kwa Kibu Denis ama kwa Ali Salim. Wao watachagua kati ya pilau ama makande. Lakini sisi tunahitaji kuchukua alama tatu kutoka kwao. Na inawezekana. Robertinho toka akutane na hao ambao unawazungumzia hajawahi kufungwa kabisa.
Robertinho yeye kufungwa na Yanga.
Hajawahi kufungwa. Hajawahi kufungwa na Yanga, na sidhani kama itakuja kutokea.
Na Yanga. Uzani
Kama itakuja kutokea labda ndotoni, na hiyo ndoto ikitokea tutasimama na kusema astaghfiru.
ikitokea
Lazima ukemee pepo.
lazima ukemee pepo.
Hiyo ndoto ukiiota lazima ukemee pepo. Lakini kiukweli tarehe 5 waandishi wa habari mtaenjoy.
Tutaenjoy sana.
Mtapata content.
Kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, kuna Stephen Aziz Ki. Hawa watu watatu wana goli 14.
Ndio.
Si unajua Stephen Aziz Ki na goli 6, Paka Max Nzengeli 5, Pacome goli 3.
Ndio. Yes. Ndio.
Mnakwenda tarehe 5. Wamba amewaka sana.
Ndio.
Upati mgagasiko wa moyo hapa.
Ah, nisike bwana, yaani wewe China una force niwe na pressure, yaani niwe na pressure. Mimi nacheza na Al Ahly nimerelax. Unakuja kunitajia vitimu vidogo vidogo, yaani nicheze nianze kupata pressure ya nini? Alafu kwenye benchi yuko Robertinho mzee wa Sambaroketo ambao hawajawahi kumfunga hata mara moja. Na hii energy ambayo ameihifadhi Robertinho ni kwa ajili yao tu kwenda kuwafundisha boli, namna ambavyo mpira unapaswa kucheza, namna ambavyo unachomoa mic. Namna ambavyo pointi tatu zinatakiwa kutafutwa. Kwa hiyo mimi sidhani kama eti hii ni jambo la kuwaza. Siki bwana. Sio jambo la kuwaza hili.
Kwa jibu jepesi sana.
Vitu vidogo kaka.
Wacha wewe.
Vitu vidogo sana. Sisi tutajiandaa, tutavaa vizuri. Na hii ni mechi ya kuvaa suti.
Okay.
Kama kuna mwana Msimbazi ana kasuti kake, hata kama zile suti za Karume, wewe njoo umetupia suti. Uhakika.
Uhakika.
Jenerali karudi kwenye mfumo.
Wacha wewe.
Wakiingia kwenye mfumo akijichanganya, tumewakosa kosa goli 3-4.
Na hiyo ni taarifa kutoka kwa KY Mziwanda. Asante sana.
Umemaliza?
3-0.